You help them. My God, thank you for giving us Messiah who is Jesus and is welcome in Kenya. Every negative prayer that has been prayed against our president, Dr. William Samoei Ruto, and all the other leaders, and all the citizens of this nation, I render them powerless, meaningless, and their expectation will not come true. In the mighty name of Jesus. Ninateremusha bendera iliyo na jina na alama. Hii alama na hii rangi wanatumia ya bluu ambayo ni ya maji. Ulisema ya kwamba hautaharibu ulimwengu na maji. Mambo ya maandamano, mambo ya vitisho, Baba, ninaomba isiharibu taifa letu la Kenya. I call upon the heavenly host, like the days of the Gibeonites, fight, stars of heaven, fight. Moon, in the name of Jesus, I command you to fight the witches, fight this man who mock God. Sun, hear the word of the Lord. Fight them. Those are the direction of this servant of God. Fight them wherever they are. Strike them with chronic diseases. Wafuate na upepo wako wa kisulisuli. In the name of Jesus, you chose Kenya for a purpose. You chose Kenya for destiny. The world is lamenting. The world is crying. It is you say you have chosen this nation. And the Father God, like Job 42:2, I say, I know there is no plan of yours that can cause the flag of Kenya to be removed kutoka katika ramani ya ulimwengu. I thank you, Jesus. You are welcome in this nation. Feel free, feel at home. Do good, because wherever you went, you did good. In Jesus' name. Ninataka niseme hivi, wale ambao mnafuata kile kinaendelea, wafuasi wa Raila wametokezea na wamesema ya kwamba wamenukuliwa na wameweka kwa mitandao na kila mahali, na wanasema hivi, hawamtaki Yesu aliyepatiana Ruto aongoze taifa la Kenya. Huyu Yesu hawamtaki. Nikikumbuka hayo maneno yanakubaliana na yale Martha Karua ambaye anajidai. Nimesikia leo akitoa maneno yake akisema kwamba Kenya itapigana ile vita ya Armageddon. Martha, you have got no memorial in what God is going to do. You say Deputy Jesus in mockery style. Now your children, they are saying they don't want that Jesus. Naye mkubwa wako Raila alisema Mungu uko nchi wa mvua. Sikupeleka mambo mengi. Alisema hataki maombi, na alipojaribu kuita yake aliita mpaka waganga. Anasema hata madaktari wa kienyeji watakuwa pale waombe yao. Maombi yote ambayo imeombwa na waganga wa kienyeji, ambayo imeombwa na devil worshippers, watu wa Illuminati, watu wa Freemasonic, any satanic sect, hayo maombi yenu yote yawe ya bure na yapeperushwe na upepo mkali wa Bwana. Kila Chafua, kuleta mchafuko kwa Wanakenya ambao hawana hatia. Mnaweka uchungu ndani yao, mnaweka uongo ndani yao, ili wamsahau Mungu wao, ili waanze kumtukana Mungu wao. Na vile Kenya ni taifa ambayo imebarikiwa na Bwana. Hata wakati mnaongea na shida, mnaongea nini? Kenya ndio inaongoza katika uchumi East and Central Africa, uchumi ambao ni bora kabisa uko katika hii taifa. Hata wakati mnapiga nduru wakati kama huu, Mungu ametusaidia na tumemuona Bwana. This far the Lord has helped our nation, has helped. Kuna habari nyingine imetolewa na wakili ambaye anaitwa Ayika, hiyo nchi nyingine sikumbuki, anaitwa Ayika, ambaye anaambiwa yeye ni rafiki wa Orengo sana, ni kana kwamba Orengo ndiye naibu wa Mungu kule mbinguni. Maana wale wanaleta habari zake wanasema Ayika kile anasema, maana yale maneno Ayika anasema ni kwamba kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka Friday ndio majeshi imepanga. Raila ameorganize na yule mkuu wa majeshi ameingizwa pale ili wapindue serikali. Sikieni kutoka kwangu, Mungu hataheshimu maneno yenu, enyi maadui wa Bwana. Prophets wenu waliokuwa wanataka au watu wako na madharau kama Raila waongoze, na hakuongoza na hataongoza hili taifa. Me I say, kila kinakula taifa la Kenya, hata sio Raila. Raila anatumika kama masenari na kina Wajackoyah, hata sitakai kutaka jina kako chini sana. Mtu ambaye alipewa nafasi na Mungu akasoma akapata masomo ya dunia hii, lakini reason yake inafanana na fisi pale msituni. Ndio sababu alikuwa anataka hiyo species ya fisi imalizwe kabisa, na anarudi anasema kwamba bangi ni nzuri. Wale mnaojua vile tunasumbuana na vijana, tunaombea watoto, watoto wa watu wanaharibika. Hao ndio watu ambao mnasema ama unajaribu kupredict, even if all men retreat, even if all women, even if all go to hiding, I will stand. Nitasimama kwa zamu yangu. Mungu aheshimiwe katika hili taifa. I know God cannot lie. Ruto was chosen by God. Ruto, I told you, if you follow keenly and you stay put in the ways of God, you will see God. Daktari, kile nitakwambia ni kitu kimoja. Mimi najua you are a chosen vessel, lakini I told you also, you can be chosen like Saul and fail to accomplish your mission. You can be chosen like David, and even if upate siku moja umeingia kwa shida, kwa makosa fulani, umrudie Mungu haraka, uombe rehema kutoka kwa Bwana na umalizie maisha yako vizuri. Kuna wale waliitwa na Mungu na wakapatiwa majukumu, yaani jambo fulani, ana assignment fulani wafanye, na wakamtii Bwana na wakajibidiisha mpaka Biblia inanakiri kwamba huyu mfalme alifanya yaliyokuwa mema mbele za uso wa Bwana, na Bwana akamfanyia hivi na hivi. Unaona mwingine alijaribu kufanya kidogo kidogo, unaona mwingine alianza vizuri anamalizia vibaya, kama Suleiman alianza vizuri lakini akamalizia vibaya sababu ya kutosikia. Na ndio nimekuambia Daktari William Samoei Ruto, because that is why as in my previous preaching I told Kenyans and everybody to hear it right. Semeni vile mtaongea. I know what I'm saying is from God. I have God. And that is why when I was taking this message to that man, when I was carrying the Golden message of election. God told me the outcome will belong to him. Nataka kuniambia Raila aliyekuwa anatukana Mungu anasema Mungu kochoa mvua barabara za kwenda mbinguni, ambaye ndio hiyo sasa wafuasi wake wanasema kwamba huyu Yesu Kristo hawamtaki Kenya. You are cursed with a curse unless you change before you say bye-bye to this life of vanity that God gives to every man to decide how they will spend their eternity thereafter. Nilimwona Kalonzo aliyekuwa kingpin wa Kambani, maandamano ambayo alifanya Machakos hapa Makueni na pale Emali, kila mtu anaongea na taarifa zile ziko mitaani zinasema hivi kwamba wale watu walikuwa yani 90% ya wale watu walikuwa wanafanya yale mambo hawakutoka Makueni, waliletwa kuna malori usiku wakamwagwa na wakamwagwa na matai na mawe, ili Kalonzo pia aonyeshe, because I know kuna perception iko ndani yako Kalonzo Musyoka. Najua hata wewe ni vile tu roho ya mwanadamu ni Mungu anaijua, but the truth ni hii, wewe hata kama kuna watu wanaomba Raila akufe haraka, ni wewe kabisa, maana unaona tu assume you are living in assumption, in wishes. Unaona tu akiondoka unajaribu kuonekana wewe ndio utaweza. Sasa ndio unajaribu kujikakamua. Kalonzo, hear me right. The Bible is clear about these things. How Jesus said, blessed is he who comes in the name of the Lord. You were once a Christian. You profess to be a Christian. But today, when the Bible says, Biblia inaposema kubarikiwa na yule mtu asiyeenda, wacha nisome hiyo maandiko nisikosee. Psalms chapter 1. Kalonzo, sikia. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kalonzo, niliona sasa Gaucho umechukua, anze kuongea kwa niaba yako. Yule Kelvis Gaucho anayejiita Ghetto President, ambaye kuna wakati hapo nyuma alisimama akasema, Raila, kama umetosheka na ndamu, tuambie sisi tutoke, tunataka ndamu. Ukikumbuka vile niliambia Kelvis, wale mnafuatilia muone neno la Mungu vile nafanya. Nilimwambia Kelvis Gaucho kuna nyama za kukula na kuna damu kulingana na Isaia 49 na 26 kwamba wanaokutaabisha nitawakulisha nyama zao wenyewe na wakunywa damu yao. Hivi majuzi ulikuwa umegongwa mkono, umeenda pande ile na pande ile, umeumia na mambo bado, unless urudie pale na uinue mikono usurrender useme Jesus, like Saul who was persecuting the church. Ilifika mahali Yesu akaona, no, you cannot continue mistreating the people I died for. God chose Kenya. So Kalonzo wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Zamani ulikuwa huwezi kuitanishwa na watu wa aina hiyo. Hata ndio naona watu wanajaribu kukwambia wewe ni mpenda amani, maana you were once like that. Lakini saa hii wale watu unatembea nao ni kina Wajackoyah wanaosema bangi ipandwe, watu wa bangi hawa, Yesu alikunywa bangi, Musa alikuwa alitumia bangi na vitu kama hizo, watu wa mizaa. Kalonzo Musyoka, this is yours. Watu wa mizaa. Nilipokuja kwako Kalonzo Musyoka, nilikwambia you made the wrong decision. And because God lives and because God sends men, Kalonzo Musyoka, hear this clear, pasipo na mambo ya mashindano ama kelele ama kuteta kokote. Kalonzo, nilipokuja kwako nilikwambia number one, Umefanya the wrong decision kujoin Azimio team. Kwa nini? Nilikwambia Mungu amekataa huo mlengo, ni kwa sababu ya kinara wake na deputy wake na mambo mengine niliyokuambia. Maana Mungu aliniambia wakati wa kuabudu mizimu, idolatry in Kenya, umefika mwisho. Maana Mungu ako na mpango ili yale makusudi yake ya uvuvio ikazalike katika taifa la Kenya. That is what God told me, and I told you very clear. Do you remember that, Bwana Stephen Kalonzo Musyoka?